Mahakama ya Hakimu Mkazi Lindi imemhukumu Ali Hamisi Mbelenje mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa kijiji cha Makonde, kata ya Mtama, wilaya ya Lindi, kifungo cha maisha gerezani baada ya kupatikana na hatia ya kosa la kumlawiti mtoto wa kiume mwanafunzi wa darasa la 4 mwenye umri wa miaka 8. Hukumu hiyo imetolewa katika kesi namba 1015 ya mwaka 2025 na hakimu wa mahakama hiyo Mheshimiwa Subira Mwakarobo baada ya mahakama kumtia hatiani mtuhumiwa huyo. Upande wa jamhuri uliwasilisha mahakama mashahidi sita pamoja na vielelezo vitatu uliongozwa na Moffat Seti. Katika maelezo yaliyowasilishwa mahakamani na upande wa mashtaka, ilielezwa kuwa mtuhumiwa huyo alikamatwa Disemba 23 mwaka 2025 baada ya mama mzazi wa mtoto huyo kumgundua mtoto wake akiwa anatokwa na uchafu sehemu ya haja kubwa wakati alipokuwa akimwogesha. Hali hiyo ilimpelekea mama huyo kumhoji mtoto kwa kina, ambapo mtoto huyo alimtaja mtuhumiwa Ali Hamisi Mbelenje na kueleza kuwa tukio la kwanza lilitokea wakati alipokuwa akiwinda ndege kichakani. Aidha, upande wa mashtaka ulieleza kuwa tukio la pili lilitokea wakati mtuhumiwa huyo alipomfanyia vitendo hivyo mtoto huyo kando ya mto Lukuredi uliopo pembezoni mwa kijiji hicho. Baada ya kupitia ushahidi wa mashahidi, vielelezo vilivyowasilishwa pamoja na maelezo mengine ya kesi, mahakama ilimkuta Ali Hamisi Mbelenje na hatia na kumhukumu kifungo cha maisha gerezani. Anifa Saidi, Global TV.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next level.
Chukua hatua sasa.